Yes, bwana vipi, hapa ni Koboy TV na mtangazaji wako Kevin, na nyuma kamera akiweko Malki, usimsahau Yamsi. Na leo tumefika katika eneo la tukio ambapo kulitokea msiba mkubwa ambao ulihuzunisha watu, msiba ambao ulitokea juzi jioni mida ya saa 9, na msiba huo umeachia watu wengi majonzi, na tukiweko na kati ya moja rafiki yake ya marehemu ambao aliachiwa. Hivyo na vipi?
Safi safi bro.
Mzima kabisa.
Kama kaa.
Pole kwa msiba.
Shapoa mwanangu.
Ya, tungependa kujua watu wengi wamelalamika kutokana na msiba wa kijana huo.
Da, yani mpaka sasa hivi sijui naweza nikatoa story gani ambayo itaeleweka kwa sababu ni msiba ambao umetuacha na majonzi sana. Kwa ukiangalia story ambayo jinsi ilivyokuwa mpaka jinsi tumefikia kwenye muda kama na huu kumpoteza jamaa inaumiza sana. Inaumiza kabisa.
Ah, pole sana. Nasikia ilikuwa ni msiba wa kushtukiza, maana mlikuwa naye mna celebrate. Ikatokea ghafla tu watu wakashangaa ameanguka ghafla. Unaweza kutuambiaje?
No, unajua mtu akishafariki waga stories zinakuja tofauti tofauti. Yaani tunasikia skendo mara nini mara nini. Nafikiri kipindi cha msiba huo ilikuwa tulikuwa naye Jumatatu asubuhi. Tulishinda naye mpaka mida ya saa 2 usiku, maana ni jamaa yangu sana. Waga tunaachana ni kulala tu. Sasa ilivyofika muda wa kulala, kila mtu akaenda nyumbani kwake. Yeye akawa ameenda nyumbani kwake na mimi nikawa nimeingia kwangu. Sasa ilivyofika kwenye mida ya saa ngapi? Mida ya saa 2 saa 3 tukawa tumempigia mke wake simu. Bwana jamaa hatujamuona, shida nini? Akasema hamna, njooni kwanza muangalie ameamka mwili haupo vizuri. Da, ndio moja kwa moja tukaingia maskani kwake pale kwa mkewe. Ndio jamaa wakamtoa chumbani, maana tumemkuta yupo chumbani amepumzika. Ndio jamaa kuja sebleni, tukawa tumemuulizia shida nini? Akasema da, yani hapa najisikia kama miguu inawaka moto na kiuno, mgongo unaniuma, hilo tu hilo tu, sawa fresh. Tukawa tumeondoka. Ilipofika mida ya saa 8 tena tukarudi. Tukakuta hali bado haijawa tete sana. Sasa ilivyofika mida ya saa 10 ndo hali ikaanza kubadilika sana. Kuona hali tofauti, jinsi jamaa ameshaanza kupumua, roho yake inaanza enda haraka haraka. Ikabidi tufanyeje? Tuchukue boda chapu na haraka. Kwa tulifanya hivyo, yani inaumiza sana.
Ah, pole sana.
Tumeshapoa.
Kipindi mliachana naye ile jioni, hakuna dalili zote ambazo zilijionyesha kwake mpaka ukamwona yuko tofauti?
Yani hakuonekana dalili zote zile, yani tokana hata malaria, hakusema bali ya kichwa kuuma wala mwili kuchemka. Yani alikuwa baridi kabisa, yani barida bila shida kabisa.
Hapo awali hakusumbuliwaga na magonjwa kama hayo?
Yani nafikiri toka mwezi wa 9 tuko naye sijasikia dalili yoyote ile kwamba mwili unauma au la.
Ah, pole sana.
Tumeshapoa mwana.
Hivi marehemu anafahamika kwa jina gani?
Marehemu anafahamika kwa jina la Monga Robert, almaarufu zaidi sana, wengi walikuwa wanapenda kumuita Konde Boy Mjeshi.
Ukaribu wenu ulianza mwaka gani mpaka sasa?
Au ukaribu wangu wa mimi na yeye una muda sana, toka 2018.
Wewe ni nani kwake?
Mimi ni shemeji yangu, afuta tena ndo rafiki yake wa karibu sana.
Ah, pole sana kwa hiyo umebaki na majonzi makubwa.
Majonzi makubwa sana yani.
Tungependa kufahamu marehemu alikuwa afanya kazi gani?
Marehemu alikuwa anatumika kwenye shirika la ERC almaarufu Mento hapo Ode.
Marehemu ameacha watoto wangapi yeye?
Marehemu ameacha watoto watano.
Watano. Ah, poleni sana.
Wanne wa kike, mmoja wa kiume.
Poleni sana kabisa.
Sorry, watoto 6.
Watoto 6.
Yeah.
Ah, inaumiza. Na huyu hapa ndo rafiki yake ya marehemu almaarufu Konde Boy ambaye ametuacha hapa kijiji cha Kae. Watu wana majonzi sana kwa familia, na mpaka sasa shida ya kutokuzikwa ni nini?
Yeah, nafikiri mpango wa mazishi tunasubiri mzee, maana yeye baba mzazi wa marehemu yupo njiani anatoka DRC. Nafikiri muda si mrefu kwenye saa 12 saa 11 atakuwa ameshawasili. Sasa akishawasili ndo anapanga mpango mzima wa mazishi.
Tunashukuru sana kwa wewe ambaye unatutazama mpaka saa hii, na tunashukuru uwepo wako kwa kuendelea kutufuatilia sisi hapa Koboy TV. Na tuliokuwa naye hapa ndo rafiki yake na marehemu, na ndo mara mwisho alikuwa naye. Na ilikuwa mida ya saa ngapi marehemu ndo alituacha?
Yaani marehemu alituacha kwenye muda wa saa 12 kuelekea saa 1.
Saa 1.
Yeah.
Mlifika naye hospitali?
Na pikipiki kabisa.
Yaani alifika hospitali kwa bado mzima au?
Alifika hospitalini yupo mzima, lakini Tulivyomshusha tu kwenye pikipiki moja kwa moja tukawa kumbe hatulikuwa hatuna naye tena. Yaani hajawekewa dawa yoyote ile.
Hajapimwa kabisa.
Yaani hata kupimwa kabisa, yaani daktari alifanya kuona tu akasema tayari hayupo tena duniani.
Vipi familia yake inazungumzia swala hilo kwa uzito gani?
Familia bado tuna majonzi sana, hawajaongea chochote kile. Ya, tunasubiri kwanza mpango wa msiba basi, ila familia haijawa na neno lolote lile.
Sasa tunashukuru kwa wale ambao unatutazama mpaka sasa hivi na uzidi kutuendelea kutufuatilia. Si hapa ni Koboy TV na mtangazaji wako Kevin, na nyuma kamera akiweko Malki Sam, bila kumsahau IMCB Show. Ciao.